Hapa sasa tuko na mwenye fashion yake Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla. Huyu ni mkongwe na ndio naweza kusema chachu ya fashion Tanzania. Kwanza tuongelee mafanikio ya tamasha hili hapa la Swahili Fashion Week, kuanzia ilipotokea mpaka sasa hivi, nini kikubwa ambacho wewe unakifanya kikafanya hili tamasha lifanikiwe zaidi?
Mimi sifanyi chochote zaidi. I think lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kutupatia kudra na neema na ari na moyo kuendeleza hiyo jukwaa. Hiyo jukwaa ilianza miaka 16 iliyopita na sasa hivi mwaka huu ni wa 16 na bado tunaendelea inshallah. Hiyo ni jukwaa kwa ajili ya wabunifu. Kuna wabunifu wengi wametengeneza jina lao kupitia hiyo jukwaa. Kuna wengine bado walikuwepo na walianza na Swahili Fashion 2000 hadi leo hii kama Jamila Barasa wanaonyesha, na wengine wanakuja wanaondoka. Mwaka huu atasherehekea miaka 10 tangu alianza Swahili Fashion, alianza fashion na miaka 9 tangu alishinda tuzo 2015, sijui 15 alishinda Swahili Fashion Week Emerging Designers Awards ambao mwaka huu mshindi pia atajulikana.
Wanasema nini madesigner wa nje ya nchi ambao miaka yote wanakuja kuexhibit design zao katika jukwaa hili hapa?
Swahili Fashion Week ni jukwaa kubwa, ni moja wa ni jukwaa kati ya wawili, kati ya sisi na Lagos Fashion Week. Hakuna mashindano hapo, hakuna zaidi ya hapo.
Hakuna zaidi hapo Afrika.
Cha kwanza ni either Lagos Fashion Week au Swahili, umeelewa? Na kuna mwaka Lagos haikufanyika kwa sababu ya corona, lakini sisi tu pekee ambao tulifanikisha hiyo maonyesho. So hapa hakuna mjadala, lakini hiyo inanipatia watu fursa, watu wanakuona nje, magazeti za Ulaya wanatuandika bila hata kutuuliza. Wabunifu wanakuja kwa sababu ya vitu moja tu, kutembelea nchi yetu, lakini pia kukutana na maudhui tofauti tofauti. Kwa mfano ukienda Lagos, vitambaa na watu ambao wanavyoshona pale ni tofauti jinsi utakaenda South au utakavyoenda Morocco, umeelewa? So hivyo hivyo. So watu wanakuja hapo, na hiyo ni jukwaa kwa ajili ya wabunifu. Na kama ukiamua kutumia hiyo jukwaa, utumie jukwaa pasavyo, kwa sababu hiyo ni form of marketing and PR.
Na kama serikali kupitia pengine Wizara ya Utalii wanaona effort yako katika mchango wako katika utalii?
Unajua, niseme tu ukweli kinagaubaga, kama ungewaona hapo kama mchango wangu kweli inajulikana, lakini ndio hivyo. Ungewaona, ungewauliza wale.
Kwamba bana mnaona mchango?
So John F. Kennedy, rais wa awamu ya sijui ngapi ya Amerika, 1963 alipokuwa anaapishwa alisema hivi: "Ask not what your country has done for you, ask what you have done for your country."
Okay.
Mimi nafanya changu kwa ajili ya nchi yangu, kupromote ubunifu, sekta ya ubunifu, kupromote wabunifu wetu na kupromote nchi yetu, kwa sababu ukiandika fashion Tanzania, Swahili itakuja kwanza.
Kwa ajili ya nchi yako. Ya kuja kwanza juu.
Hata ukiangalia hata in terms of social media following, sisi ni wakubwa. So maana yake ni nini? Kwamba wewe fanya yako, wakiona
Sawa.
wasipoona unafanya yako, umeelewa?
Sasa hapo katika kuwapa mchango wako serikali au nchi, unawashauri nini sasa kupitia matamasha kama haya? Maana sio Swahili Fashion Week peke yake ambayo inafanyika Tanzania, unawashauri nini sasa kutokea hapa?
Mimi sina, unajua mimi sina la kushauri kwa sababu mimi ni nani kushauri? Mimi mtu wa kawaida sana na ni mbunifu ambaye nimebobea kwa fani yangu binafsi, lakini tunatengeneza hiyo jukwaa, nafanya yangu, kila mtu afanye yake, na gurudumu la maisha yaendelee.
Unawashauri nini sasa Watu wengine ambao wanaandaa matamasha ya fashion Tanzania, kwa maana wadogo zako,
So labda nikuseme hivi kwamba Baraza la Sanaa imetupatia kibali kufanya Swahili Fashion Week.
ndio kibali ya kufanya hiyo
So lazima tushukuru Baraza la Sanaa.
shukuru sanaa
Zaidi ya hapo sina la kusema, kwa sababu unajua huwezi mimi ni siwezi kwenda kwamba umeelewa
kwa kufanya hivyo ni mchango wao.
sina no, kwa sababu hiyo tu kwamba wamewaive kibali fia kibali ni tosha, kwamba maana unaona logo ya BASATA, utaona logo ya BASATA na udhamini wao kwamba wamewaive kibali ili tusilipe, ndio mchango wao. Otherwise kibi hizo hela za kulipa ni parefu na parefu sana. Labda ningeomba tu Mheshimiwa Rais kwamba aangalie kwa kina, ndio maana hiyo sekta umeelewa, ina changamoto zake. Lakini kwa siku ya mwisho, unajua kuna sanaa ya Bongo Movies, Bongo Flava, kila mtu ana fani yake na wale actors wao. Fashion ni biashara, sawa?
Biashara
Kama wewe ni muuza mitumba, wewe ni mfanya biashara.
biashara,
Kama una boutique yako, wewe ni mfanya biashara. Kama wewe ni bunifu, wewe ni mfanya biashara, sio msanii. Tukitoka hapo nchi, yani tunaenda mbali sana.
tunaenda mbali zaidi.
Kuwa na hata cherehani tano ni biashara, kiwanda, bajaji, baiskeli moja humiliki, umeelewa?
Biashara kiwanda hicho
Na sio lazima umpigie makofi yule fundi hata mtaani ambaye ana cherehani tano, mpigie makofi sana, kwa sababu hiyo ndio inaitwa home industries, viwanda vidogo vidogo, na inatengeneza ajira, watu hawafanyi uhuni, na shughuli zetu Tanzania haziishi, kitchen party, send off, nini nini nini.
vidogo vidogo, ajira kwa watu wengi haziishi, wote wanavaa nguo
Kama hawaji kwa design wataenda kwa fundi kushona.
kwa fundi tayari, bado ni design ya ajira.
Ni ajira kubwa sana, umeelewa? Lakini tuondoe hiyo kwamba ni sanaa. Mimi no, fashion ni biashara, umeelewa?
Sio business.
Fashion ni biashara, na labda sisi tunatarajiwa kuwa chini ya Wizara ya Biashara kwa sababu tuko pale, sisi ni wafanyabiashara, umeelewa? So labda ingekuwa hivyo. Zaidi ya hapo sina la kusema.
Sasa kwenye tuende kwa madesigner na kazi zao ambazo wamezionyesha mpaka sasa, ukilinganisha na msimu pengine wa mwaka jana, ni nini kipi ambacho unakiona kwa upande wao madesigner?
Yani wabunifu ambao wanaonyesha kwenye Swahili Fashion Week, wao wana confirm kwa mkataba tangu mwezi wa 6 7.
6, 7
That means huyu designer ambaye anapita hapo alijua kwamba mwezi wa 6, mwezi wa 12 tarehe 1 hadi 2 3 nitaonyesha.
mwezi wa 12.
Lini bado hiyo tunatoa wiki 2 kabla. So anafikiria nitafanya nini. Unajua, anajipanga kutengeneza kitu ambaye nitajitokeleza. So watu wanajipanga, yani mtu amepanga, usione kwamba ameonyesha nguo 12 ameshona tu siku 2, no, ametumia muda wake ya kujitoa kitu. So vitu havifanyiki tu hivi hivi, umeelewa? Mtu anakuja haijaundwa kwa siku moja hiyo kitu. Watu wana siku 3, watu walifanya majaribio na wana mitindo. Tuwashukuru hawa wana mitindo, bila wana mitindo hakuna wabunifu.
Hakuna wataonyesha
Wabunifu wataonyesha kwa wapi? Na Swahili Fashion Week ni jukwaa kubwa. Mwaka huu tuna zaidi ya wanamitindo 100 ambao wanaonyesha, umeelewa?
anaonyesha
Sasa hawa ni vijana, na hawa vijana ni viongozi, wazazi, wafanyibiashara wa siku zijazo, umeelewa?
sawa. Hapo hapo sasa katika kwa maana ya models, kila mwaka pengine wanakuja models wapya wanachanganyika na wale wa mwanzo. Ni vigezo gani mnazingatia wakati mnatoa hizi awards kwa models
Sasa awards ya models ni tofauti, kwa sababu there is a new face model ya ambaye ni maana.
tofauti?
So kuna ile tuzo male model of the female, hiyo tunaangalia kazi waliofanya mwaka uliopita, sawa?
Hiyo mwaka uliopita, okay.
Ndio hiyo tunaangalia kazi waliofanya mwaka uliopita, lakini kwa ajili ya new face ambayo itatolewa, sijui kama imetolewa lini, imeshatolewa, basi Hawa wasichana wote ambao hawajafanya modeling ndio mara yao ya kwanza walikuja casting, walichaguliwa, then kila siku kwenye fitting wanakuja kwa muda, hawatoi drama, wanafuata maelekezo.
New face imeshatolewa.
So wasichana wanachagua, wale producers wetu kutoka South wanakuja wanachagua, huyu anafaa, na lazima awe na international standard. Kwa mfano kulikuwa na ile Tracy Namukiri, yule Miss Tanzania, alikuwa new face of the year 2 years ago, kama hukujua.
Tanzania. Sikujua.
Nani yule nani yule Jihan Dimack alikuwa new face of the year. There are so many new face of the year. Mwingine kulikuwa na model Abel, sasa hivi yuko Sweden anafanya modeling. So kuna ma models wengi tu ambao walianza kama hata kwa mfano sijui kulikuwa na nani model new face wakati nimesikia kwamba sijui yuko wapi anasoma udaktari sasa hivi. So you see ni jukwaa
Jukwaa kubwa sana. Jukwaa kubwa sana kwa kweli.
So na kila mtu kila kitu kwa muda wake, kwa heri yake, na if it's meant for you, kama imeandikwa kwa ajili yako imeandikwa, bosi wangu. Hakuna mtu anaweza kufanya chochote kukuharibia. Riziki anapatia Mwenyezi Mungu. So hata tuzo anakupatia Mwenyezi Mungu. Kama imeandikwa kwa ajili yako utapata tu, kama sio leo, baada ya miaka 10.
Sasa hapo unawaambia nini sasa makampuni ambao hawajawahi kutangaza kwenye Swahili Fashion Week, ni nini potential?
Mimi siwezi kujiuza.
Hiyo wenyewe
Kwa Waswahili tunasema kibaya kinachitembeza, kizuri kinajiuza. Kama wakiona, kwa sababu watu kuna tayari watu zaidi ya 30 wanatusupport. So hawako jinga kusupport shughuli kama hivyo. So si hata sina haja ya kusema, sipo mjeuri, lakini kuambia tu kweli, mwaka wa 16, umeelewa? Ingekuwa swali ungeniuliza miaka 14 iliyopita, labda ningekujibu. Wajitokeze bila nyie ndio maana tulivyo ya mwakani karibu tarehe 6, 7, 8 Disemba na Jumatatu itakuwa uhuru, siku ya uhuru, unakumbuka?
Desemba.
So Jumapili tuna party, Jumatatu tunalala, tunaenda kusherehekea uhuru wetu wa Tanganyika au Tanzania bara.
Asante sana kabisa.
Asante, nashukuru sana.